Njo Papa Amani, mamangu jina yake Imani Mushagalusa Dorcas. Natokeo kanisa Assemblée Chrétienne de Pentecôte et des Missionnaires dans le Monde, paroisse Mlima Mtakatifu pale Afya Bora, na inaongozwa chini ya Reverend Pasteur Gershom Bayoya na Mama Neema Kalabukire. Pia sitakosa kumshukuru mwalimu wangu Agisha Chirakaula Patrick kwa mimi naamini kupitia yeye nafika mahali niko nataka nifike. Basi bila kwenda mbali, utachukua Biblia yako pate kusoma nami na ina kitabu ya Nombre 11 14 mpaka 15. Hesabu 11 mstari wa 14 hadi 15. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Mimi siwezi kuwachukua hawa watu peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitendea hivi na kuomba uniulie mbali kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone mashaka yangu tena. Amen. Basi niko na somo ambao tazungumzia siku ya leo ambao inasema kuhusu mzigo mzito. Yaani kitabu cha Hesabu ambacho tumesoma kiliandikwa na Musa na kiliandikwa ili tukihesabu wana wa Israeli. Na hapa tuliposoma ni Mungu ndiye yuko anazungumza na Musa. Wakati wana wa Israeli walijikuta ndani ya jangwa Kadesh Barnea, Musa akahitaji kuwahesabu, akajikuta na mkuia mzigo mzito ndani ya maisha yake. Nikaelewa ya kwamba roho ndiko na possibility kuchukua mzigo na roho ndiko na possibility kuchukua probleme. Angalia Musa wakati alijikuta mbele ya bahari ya Shamu, alijikuta deja na mkuia mzigo mzito kumshinda ndani ya maisha yake. Akaanza kujiuliza, hawa watu watapita tena wapi? Me wakati Musa alipatia Mungu nafasi ya kukaa ndani ya maisha yake, hapo ndipo Musa aliona miujiza ya Mungu. Hapo ndio Musa aliona makuu ya Mungu ndani ya maisha yake. Nikaelewa ya kwamba probleme kuna kusumbua, shida kuna kusumbua, ni kwa sababu hauyapatia Mungu nafasi ya kukaa ndani ya maisha yako. Wakati utapatia Mungu nafasi ya kukaa ndani ya maisha yako, hapo ndipo utaangalia makuu ya Mungu. Hapo ndipo mizigo mizito itapunguka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikaelewa ya kwamba mzigo mzito ni kitu ambacho kiko moyoni mwako, ama ni zile probleme ambazo zinakaa ndani ya roho yako. Kama probleme haiyakusumbua, hauyakuwa na ile possibility ya kusimama ili utafutie solution. Kama shida ya kusumbua, hauyakuwa na ile uwezo wa kusimama ili utafutie solution. Nikaelewa watu wengi leo inakuwa vigumu kuona miujiza ya Mungu ni kwa sababu hawapatia Mungu nafasi ya kukaa ndani ya maisha yao. Wakati utapatia Mungu nafasi ya kukaa ndani ya maisha yako, hapo ndipo utaangalia makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaelewa ya kwamba kuna zingine probleme ambazo zinatokea ndani ya maisha yetu zenye Mungu yeye pekee alitayarisha ndani ya maisha yetu. Sasa anaambia Abraham, na kizazi chako kitaingia utumwani panda 400. Ile deja ilikuwa ishakuwa probleme ambayo Mungu yeye pekee alitayarisha wana wa Israeli. Ile ilikuwa ishakuwa shida ambayo Mungu yeye pekee ashakuwa wapangia. Nikielewa ya kwamba kuna zingine shida ambazo zinatokea ndani ya maisha yetu ili tena tupate kuirudishia Mungu sifa na utukufu. Kuna zingine probleme ambazo zinajinua ndani ya maisha yetu ili tena tupate kupatia Mungu nafasi ya kukaa ndani ya moyo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ndani ya kitabu cha Mathayo 11:28 anasema, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na mwenye kulemewa na mzigo mzito, naye atawapumzisha. Mungu alisema njooni kwake kwa sababu alielewa ya kwamba sisi ambao tunakaa hapa chini ya jua hatuwezi kosa mapungufu fulani, hatuwezi kosa mizigo mizito ndani ya maisha yetu. Ndio maana tuambia njooni kwake, inakubidi tu wewe tu patie Mungu nafasi ya kukaa ndani ya maisha yako ili upate solution ya probleme zako. Mungu yeye pekee ndio solution ya kila kitu, kwa sababu hakuna mtu atapelekeaka Mungu kitu kisha aregrete ndani ya maisha yake. Hakuna mtu atapatiaka Mungu maisha kisha akiregrete ndani ya maisha yake. Inakubidi tu wewe upatie Mungu nafasi akae ndani ya maisha yako. Mimi sijui shida gani ambayo nakutesa, sijui probleme gani ambayo nakutesa. Mimi inakubidi pale fasi ya probleme, hapo ndipo Mungu anapasha kukaa. Inakubidi utoshe probleme ndani ya moyo wako ili Mungu apate nafasi ya kukaa ndani ya maisha yako. Sasa Elisha na Gehazi anasema huyu anayekaa ndani yetu ni mkubwa kuliko hawa wote tunaowaona. Kumbe Mungu akikaa ndani ya maisha yako ni mkubwa kuliko watu wote ambao unawaona hapa chini ya jua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nakuja kuambia, sijui shida gani ambayo inakusumbua, sijui probleme gani ambayo inakutesa ndani ya maisha yako. Mimi nakuja kuambia, fungua moyo wako, Mungu apate nafasi ya kukaa ndani yako. Fungua moyo wako, Mungu akae Maisha yako. Wakati Mungu atakaa ndani ya maisha yako, wanadamu mengi walioisema itakuzalia tunda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia sogelea tu Mungu, patia Mungu nafasi ya kukaa ndani ya maisha yako, kwa sababu Mungu yeye ndio mweza yote. Wakati utapatia Mungu nafasi, usiletafutia problem yako solution kwa mwanadamu, lakini tafutia solution kwa Mungu. Patia Mungu na moyo wako, Mungu akae ndani ya maisha yako. Acha Mungu apate kukubariki. Amen.